Yes, bado tunaendelea kupiga story na wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao leo sura zao zinaonyesha kabisa wanafurahi siokuwa na kifani. Tuko na mwanachama wa Young Africans Kachumita. Mjomba kwema?
Mwamba kabisa, mimi niko poa, niko clean, mambo yote mukile. Gusa, achia, twende kwao.
Achia twende kwa mmewashona watu tatu.
Hiyo ilikuwa kawaida brother, anasema hivi. Unajua wakati tunawaambia kwamba sisi ni agharabu kumuona mtu anamfuata adui. Sisi bwana tunatoka Azam, sasa tunakwenda KMC, tunakwenda kukutana na hao tukacheze nao.
Si.
Ushanifahamu? Hiyo yote ni kudhibitisha kwamba tuna ukubwa kiasi gani. Tunajaribu kuonyesha ni ukubwa kiasi gani tunao. Tumekwenda kule, mechi ya kwanza umeona matokeo.
Tayari.
Mechi ya kwanza umeona matokeo.
Matokeo. Dube
Ninachofurahi ni kitu kimoja, Yanga jana ameweza kushinda magoli 3. Then tumeanza kuonyesha ni kwamba kuna mchezaji tulikuwa tunasema kwamba na mambo fulani fulani yametokea hapo kati, ngoja tukamfungulie ama kiutamaduni ama kifikra au kisaikolojia, na jana umeona matokeo yake. Goli sasa nafikiri mwendo umeuona mwanzo mwisho, ndo tafsiri halisi ya gusa achia twende kwao.
tatu. Achia twende kwa
Mambo yanakwenda hayo.
Bwana Kachumita, jana Young Africans amepiga mpira mwingi sana. Tunaweza kusema kwamba tayari wachezaji wameanza kumuelewa mwalimu.
Yanga bwana, si tatizo lilikuwa si kutomuelewa mwalimu au kumuelewa mwalimu. Kuna mambo kadha, wenyewe Waswahili wanasema kadha wa kadha yalikuwepo, kwa sababu wachezaji waliofika finali kombe la shirikisho na waliofika robo finali na tukaondolewa kipapato papato pale South Africa ndio wale wale waliocheza jana.
Ndio wale wale.
Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo yalikuwa yanaleta sintofahamu, na sisi tulipogundua kodi basi tukaingiza kwenye mfumo tukaflash. Unajua tumepiga chini, tumeflash, kwa hiyo mambo yamekaa sawa.
Tufungulie kodi.
Na sasa hivi tukikutana nao wale jamaa wanaweza tena wakachukua tena mkono.
We.
Tuko vizuri brother, tuko vizuri.
Wacha bwana, acha bwana.
Tuko vizuri na nakuhakikishia haya mambo, naomba ukitaka kuwa mwandishi mzuri, naomba utunze kumbukumbu. Haya mambo tunakwambia uyarejee kipindi kikifika.
Ndio.
Tunaposema tuko vizuri, tuko vizuri. Na sio kaweza kusema kwamba wale jamaa wanaenda kukimbia. Wale jamaa wanakimbia kweli.
Ule uwanja.
Ehe. Na sasa hivi tulikuwa tunataka watueleze jambo wanalotaka kabla mechi hazijasoma, kwa sababu walikuwa wanasema oh, GSM kazamini timu nyingi, sio ndani na nini, yale maneno yakawa hakuna.
Kelele sasa hivi kimya.
Sasa tunataka watoe kabisa angalizo, wapeleke TFF wafanye marekebisho, kwa sababu shughuli zetu tumeanza. Shughuli ya baba mwenye nyumba, shughuli ya baba mwenye nyumba, nakwambiaje?
Kazi ndio imeanza.
Shughuli ya baba mwenye nyumba haitaki kibali baba. Ile ni kuweka tu nani, hata pia kituruba, hata pia turubai.
Kuweka wa.
Shughuli inapigwa hapa, ngoma inaendelea. Ndio tumesharudi hivyo.
Acha bwana.
Tumemaliza blaza.
Prince Mpumelelo Dube anaweka fimbo tatu. Jana uwanja mzima ulikuwa unaimba Dube, Dube. Mlikuwa hamuamini kama anaweza kufika huko.
Sio kwamba tulikuwa tuamini. Sema tulikuwa tunataka kujua kile tulichokusudia kimekuwa. Wiki mbili zilizopita tulimwambia wakati tunatoka Kongo tunakwenda kumfungulia nani?
Dube.
Dube. Dube huyu kafungwa minyororo. Sisi tunaenda kumfanya kuwa huru na matokeo umeyaona.
Alianzia Kongo kaweka.
Naam.
Kaja Bongo kaweka.
Tatu. Sasa malizie, sio kaweka tatu.
Tena hat-trick ya kwanza kwenye ligi.
Na mpira tumeuchukua tumempa meneja wa uwanja kwamba mpira huu Prince Dube baki nao hapa uwanjani kama kumbukumbu.
Baki. Sasa bwana, tuzungumze hapa.
Naam.
Nasoro kata naondoka, amesema kwamba kuna kodi na Kachumita umesema unatamani kuifungua. Hebu tuambie nani mnataka kumsajili pale Msimbazi?
Mimi bana nataka nikwambie kwanza kitu kimoja. Hakuna mchezaji yeyote anayecheza Tanzania hii ambaye tukimhitaji tukashindwa kumsajili. Kwanza hilo.
Wewe.
Hakuna mchezaji yeyote anayecheza Tanzania ambaye tukimhitaji tunaweza kushindwa kumuondoa kwenye klabu yoyote.
Acha bwana.
Kwanza tuna fedha, tuna ushawishi, alafu sisi ndo baba mwenye nyumba. Mtu anajivunia sana, ndio maana ukienda kupanga kwenye nyumba na mtoto wa kike, alafu mwenye nyumba na mtoto wa kiume, akitangaza kumuoa yule mtoto, hata ubani uweki, kamaliza.
Wa anahamia chumba chumba hiki, anahamia chumba cha pili.
Ehe. Sisi bana kuna mchezaji nafikiri scouting wameangalia kuna mchezaji mmoja anatufaa pale Unyamani. Kwa hiyo tunamhitaji na tutamchukua. Sasa sitaki kufungua kodi kwa sababu Simba ni watata, wamevunja viti juzi hapa.
Nani wewe?
Unaweza ukasema leo wakampiga mawe. Watu mmoja mpaka siku ikifika. Tukimchukua tunampa na ulinzi. Maana wale jamaa si unajua watata. Unajua Simba wanautengeneza ule usimba wao wa polini wanauleta mjini. Watata watata Ndio maana uliona wanangoa ngoa nini?
Viti.
Sasa tunaweza tukatoa kodi hapa. Huyo mtu kesho asifike, wakampiga mawe. Bado yuko kule anatafuta stake zake. Akimaliza tunachukua, hatuna shida. Sisi sio huyo peke yake.
Weka chumita bwana.
Tumteke kocha yule tunamchukua.
Padro.
Yes.
Tuliwaambia kama wanabisha hata Babula tunaweza tukamchukua, hata tungemtaka Mo tunaweza kumchukua.
Unakosa ukakasi bwana.
Yanga ndio timu kubwa. Yanga si baba mwenye nyumba.
Hadi Mo Dewji
Baba ndio baba mwenye nyumba sana kosaji.
akosi kitu bwana.
Sasa kumbe anajibebea.
Anajibebea.
Naam.
Sawa.
Wewe ogopa klabu ambayo ina rais. Hivi vilabu vyote vina mwenyekiti, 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 mwenyekiti.
Vina mwenyekiti
Sisi tuna rais Tanzania, rais wa klabu, alafu ndio rais wa nini?
wa vilabu vyote Afrika.
Barani akiwepo na mnyama yule. Sasa tunamshindwaje kwa ushawishi huo? Umenielewa hivyo?
Kachumita, mbona kama unawachoma sana?
Kwa kweli hapana, mimi si baba, mimi ni baba mwenye nyumba na nilichokisema ndicho kinachoonekana, kinachoonekana.
Au ndo pointi tatu za jana? Kinachoenda kutokea. Sawa sawa.
Wamekimbia sasa hivi, wako wapi hapa?
Yanga hilo.
Siwaoni.
Leo kimya leo station.
Wanaongelea huku barazani. Njoo sitting room. Waoga, wape mic uone wanaongea nini.
Leo wametuhamishia kwenu tu.
Kutuhamishia kwetu ni kwa sababu nini? Yale waliokuwa wamekusudia yamekuwa. Sasa wataongea nini?
Hawana cha kuongea.
Hawana cha kuongea.
Wamekimbia stesheni.
Wasubiri tu shughuli. Na kama kiambia uwanja wote tunawafuata. Tumeshagundua hata mabondia ukitaka umuini mwenzio lazima msogelee, kwa sababu hawezi kupiga jebu, kupiga cross, tunakwenda naye.
Yeah, kweli. Hapo hapo.
Watakapoambia hata akirudi KMC sisi wakiambia Azam, tunarudi Azam.
Mnarudi tena Azam? Ah bwana.
Hatutaki kukaa nao mbali. Kwanza ni maiani wetu yule. Yule tulishatoa kila kitu ni mai wetu.
Mai wenu tena.
Sasa tunakaa mbali kwa sababu gani? Yule lazima tuende.
Hamwezi kukaa na mpenzi mbali.
Wewe ukikaa na mkeo wakati wote atatongoza saa ngapi? Sasa tumwache mbali. Mara akaanza kutongoza na Tabora, mara tunakuwa naye karibu.
Sawa, bwana, mchezo unaofuata wajerajera wanaingia hapa KMC tena kwa ajili ya nyinyi kuzisaka alama tatu. Mnafikiri itakuwa ni mchezo mwepesi Kachumita?
Ni mwepesi mno. Mwepesi mno na funguo za mabusu tunazo sisi. Wale jamaa pamoja ni wajerajera, sio watia mabusu wenyewe. Uliwahi kuona askari akikosea wanamtia mabusu, na sisi wale wajerajera tunaenda kukamata, tunatia mabusu.
Mnakamata, mnatwanga. Sawa sawa.
Gusa, achia, twende kwao.
Achia twende kwa.
Na sio moja. Labda ungeuliza tunafunga ngapi? Wale waje, yes, tuna lazima tuwe na average.
Na magoli siku hizi mnapanga kiwango.
Yes. Wale tuna mpango wa kufunga kuanzia goli 2 kwa sababu wao wanatuheshimu.
Mwapige
Wale ni taasisi, ni watu ambao tukiwafanya vitu vibaya zaidi wanaweza wakahamisha sera zao kwenye taasisi yao. Kwa hiyo wafungwa wetu wakawa na matatizo. Kwa hiyo sisi tunaenda kuwapiga goli kuanzia 2, wakituheshimu 2, wakileta jeuri jeuri 3, 4 kama kawaida yetu.
Wakishindwa kabisa kuheshimu. Sawa.
Tuwapiga 6, 6, 6, tutaki kwenda 7. Matatizo makubwa. Ligi iko karibu, watachonga sana wale jamaa. Watasema tena timu za kama unavyosema.
Wakati mnashinda Kachumita, marefali mpaka walipigwa mkwala bwana, watatembezewa sanda. Safari hii tutegemee kuyaona, maana mnaleta maafa mjomba.
Hayo mambo ndio niliyokuwa nakwambia wayaseme mapema, kwa sababu sisi tuko kwenye taratibu na uongozi kuiandikia TFF kwamba klabu tunataka kucheza nayo ikiamua ikiwapendeza wachague na referee.
Ikiwapendeza wao na refali.
Wachague na ili yasiwepo maneno ya kunong'ona. Sisi hatufunge magoli ya penalti, hatuna magoli ya penalti. Sisi tunapiga achia, tunaenda kuplace ndani.
Kweli mnaenda kwao. Sasa bwana Kachumita, nashukuru.
Mambo yanaisha. Tunakushukuru sana. Naam.